Hatua alitembea na mama yake mzazi. Kwa sokwe ni jambo ambalo si la kawaida kabisa, kwa sababu nimevyotaja familia, hata sokwe anayetoka familia ya F hawezi kuoa ndani ya familia yake. Kwa sokwe familia ya F atatafuta familia nyingine. Tuna familia mfano G, tuna sokwe anaitwa Gremlin, tuna sokwe anaitwa Gaia, tuna sokwe anaitwa Google. Kwa hiyo huyu F anakwenda familia ya G kwenda kutafuta mke kule. Lakini Frodo aliweza kufanya tukio ambalo si zuri na mama yake. Lakini pia baadaye Frodo aliendelea kufanya matukio ambayo sio mazuri, kwa hiyo hata wenzake pia waliweza kumtenga. Aliugua sana. Baada ya kuugua alikuja mtawala mwingine ambaye ni Shedrin. Kwa kuwa alikuwa na nguvu, hakuna ambaye aliweza kumpinga. Kwa Shedrin aliendelea na utawala kutoka 2003. Alitawala kwa kipindi kifupi sana mpaka 2004. Akaja sokwe mwingine alikuwa na nguvu anaitwa Chris. Aliweza kumpiga Shedrin. Na sababu ni moja kama nilivyoeleza awali kwamba huyu Shedrin hakuwa na wadogo zake ambao walikuwa tayari ni wakubwa wenye nguvu. Shedrin ametoka kwenye familia ya sokwe mmoja anaitwa Sparrow ambaye kwa sasa ndio sokwe mwenye umri mkubwa kuliko sokwe wote, ana miaka 56. Kwa hiyo Sparrow hana watoto wengi, hakufanikiwa kuzaa sana, na sokwe takriban ana watoto kama watano tu. Kwa Shedrin alikuwa na utawala wa muda wa mwaka mmoja, na baada ya hapo alikuja sokwe anaitwa Chris. Chris alikamata utawala kuanzia 2004 mpaka 2008. Chris naye alikuwa na nguvu, lakini sasa tunakuja kuona, awali nilisema kwamba Freud na Frodo wanatoka kwenye familia kubwa, wana wadogo walikuwa wanakuwa. Wale wadogo waliendelea kumpa sapoti yule ambaye alikuwa anaonekana ana nguvu, ambaye alikuwa ni Ferdinand. Ferdinand alizaliwa mwaka 1992. Kwa Ferdinand ameendelea kukua na baadaye akajijenga, akaja kuwa na nguvu. 2004 aliweza kumpiga Chris ambaye alichukua utawala kutoka kwa Shedrin aliyetawala mwaka mmoja tu. Kwa hiyo Chris aliweza kupigwa na Ferdinand na Ferdinand akaanza kuwa mtawala kuanzia 2008, kwa sababu Chris alitawala miaka minne kutoka 2004 mpaka 2008. 2008 amepigwa na Ferdinand ambaye alizaliwa 92. Sasa Ferdinand ndiyo mtawala ambaye niseme kwa kiasi fulani amekuwa anatumia upendo sana kwa familia zote. Ni mtawala ambaye si mbaguzi kama walivyokuwa watawala wengine, na ndio maana ilifikia hatua walipinduliwa kirahisi. Kwamba Ferdinand anapokuwa katika jamii hii, maana hapa tuna jamii tatu, tuna jamii ya kaskazini, ya kati na ya kusini. Jamii ya kati pekee ndio jamii ambayo imezoeshwa katika shughuli za utalii. Kwa hiyo Ferdinand yeye mara nyingi utamkuta anatembea katika familia nyingi na anafanya upendo mzuri tu katika familia zote. Hata inapotokea katika swala zima la uwindaji, wanapokuwa wamewinda, basi Ferdinand anajaribu kugawia familia ya G, familia ya S, familia yao wenyewe ambayo ni familia ya F. Kwa hiyo unakuta wale wote madume wote wenye nguvu kutoka familia mbalimbali wanakuwa wanamheshimu na wanakuwa na upendo naye sana.
Bantuadventurestv,